Na mtazamaji wa SAUT TV, nikukaribishe katika kipindi hiki ambacho leo tumekiendesha katika eneo hili, ambapo leo tumeweza kutembelea na watu mbalimbali ama wadau mbalimbali katika tasnia hii ya elimu. Leo tutakuwa na mada ambayo itakuwa inaangazia ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana. Na vijana kwa hii leo tumejikita katika eneo hili la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, na ndio maana leo tumetembelewa na watu mbalimbali akiwemo waziri wa afya katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, lakini pia wanafunzi wenyewe tuweze kupata mawili matatu kutoka kwao. Na wageni wangu karibuni. Kwanza nikianzia mkono wangu wa kulia ama mkono wenye baraka, tuanze kwako dada.
Asante. Kwa majina naitwa Agnes Venansi Soa, naibu waziri wa afya, chakula na mazingira, SAUTSO.
Na tumetoka hapo kwa naibu waziri, hapa pia kuna mwingine. Karibu.
Ya, asante sana. Kwa majina naitwa Hashim Saleh, ni mwanafunzi wa procurement.
Kwa majina naitwa Sarah Emmanuel, ni mwanafunzi wa sheria.
Naam, hawa ndo wageni ambao wameweza kututembelea kwa siku ya leo, na mimi hapa mtangazaji wako ni mimi Evans Mliakado ama mwendesha huu mjadala. Karibu nikukaribishe katika kipindi hiki tuweze kuenenda pamoja hadi pale tutakapokupa mkono wa bye bye. Naam, tukianza kwako waziri wa afya, pia wanafunzi wenzangu hapa, labda tunapokuwa tunaongelea elimu ya afya ya uzazi tunakuwa tunamaanisha nini zaidi?
Elimu ya afya ya uzazi ni elimu ambayo inatolewa kwa vijana au watu wazima ili kuweza kutambua au kufahamu utaratibu maalum wa kuweza kusababisha au kupokea ujauzito.
Kama tulivyokuambia kwamba leo tutakuwa tunaangazia zaidi katika eneo hili la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Labda kwa upande wa chuo ama Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, wao wenyewe nini kinafanyika, ni jitihada gani zinafanyika katika kuhakikisha kwamba elimu hii inatolewa kama ipasavyo? Turudi kwako waziri wa afya, naibu waziri wa afya katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, labda ni vitu gani sasa ambavyo mnavifanya nyinyi kama nyinyi kuhakikisha kwamba vijana katika chuo hiki wanaweza kupata hii elimu ya afya ya uzazi?
Sisi tulipita kipindi cha nyuma, tulipita madarasani ikiwa mimi, Dean of Student na naibu waziri wa habari na makamu wa rais, kuwapa wanafunzi semina kidogo kuhusiana na mambo ya afya na madhara ambayo yanatokana na kupata ujauzito na jinsi gani wanafunzi wanaweza kujikinga kutopata mimba zisizotarajiwa. Pia tumeandika proposal kuhusu masuala ya afya ya uzazi ambayo itaangazia masuala ya kansa hasa kwa wanawake, afya ya uzazi kote kwa wanaume na wanawake pia.
Nije kwako Sara, wewe umesema kwamba ni mwanafunzi wa chuo hiki cha Mtakatifu Agustino katika shahada ya sheria, lakini pia ukiangalia swala hili la elimu ya afya ya uzazi lenyewe lipo kwa wanafunzi wote, labda ili kwa upande wako unalichukuliaje au unalipa wakati gani?
Elimu ya afya ya uzazi kwa wanafunzi wa chuo hasa kwa sababu ni naweza nikasema kiufupi ni sehemu ambayo kuna matukio mengi ambayo yanatokea na ni umri ambao watu wengi hupenda kujaribu kila kitu ambacho wanataka kukiona. Na hii pia inapelekea madhara mbalimbali kiafya, kimaisha kiujumla. Umuhimu wa hii elimu unapelekea vitu vingi sana katika maisha ya mwanafunzi. Tumeona viongozi wa chuo wamekuwa wakijaribu kwa jitihada zao zote kutoa hii elimu kwa wanafunzi, lakini pia naweza nikasema jitihada zao huwa zinazaa matokeo, lakini vile vile sio kila ambacho kinafanyika basi kitaenda moja kwa moja kwa kila mtu. Kuna watakao kipokea na kukitumia na pia ambao hawatakitumia. Kuna madhara mbalimbali yamekuwa yakitokea kutokana na wanafunzi wengine kutokuzingatia hayo mafundisho au mafunzo, kwa sababu tumekuwa tukisikia watu wanapata mimba zisizotarajiwa, ambacho kimekuwa kikipelekea, kwa sababu mtu akishapata mimba ambayo hajaitarajia, unajua kumlea mtoto katika mazingira ambayo sio mazuri pia ni kitu ambacho mzazi pia anaweza akafanyaje akaumia. Kwa watu wengi wamekuwa wakitoa mimba kwa watoto wa kike, kwa sababu inaweza ukakuta wenyewe pamoja na wenza wao hawajakubaliana kwa wakati huo, hawako katika maandalizi mazuri, inapelekea wenyewe kutoa mimba. Na hata ile naweza nikasema stress pia, hiyo pia inachangia, kwa sababu huwezi ukasema leo Mimi napata ujauzito, then sijajiandaa, nitaenda kumface vipi mzazi wangu, nitamwambia nini? Alinileta chuoni nisome, lakini kilichokuja kutokea ni kitu ambacho hata mimi pia sikutegemea, ingawa nilikuwa kwenye mahusiano sawa. Kutokana na kwamba sikutumia vizuri ile elimu ambayo nilikuwa nayo, hiyo inanipelekea mimi nipate msongo wa mawazo, naweza nikashuka, I mean, performance yangu darasani ikapotea and nika lose hata ile concentration kuelekea katika mwelekeo wa maisha yangu. Mimi naweza nikazungumzia kwa hapo.
Waziri wa Afya, dada hapa amedai kwamba kinachosababisha kwamba kuna watu wengine wanazingatia, kuna wengine hawazingatii. Ukiangalia hili swala, kwa nini unafikiri labda ni kwa nini watu hawazingatii hii elimu na kuitilia maanani?
Okay, mimi ninachoweza kusema ni kwamba kuna makundirika, tunaita peer pressure. Watu wanashauriana vibaya huko mtaani au wakikaa wanafunzi wenyewe kwa wenyewe kwamba kufanya hivi kuna kupelekea kunakuwa hivi. Mwingine anakuambia, yaani wewe usipokuwa una mpenzi chuoni unakuwa mshamba, au wewe sijui ukivaa hivi ukikaa kilokole sana unakuwa mshamba, unatakiwa ukae hivi uishi hivi. Sasa ile makundi ambao marafiki wale ambao wanashauriana vitu vibaya wanapelekea kutozingatia ushauri ambao unatoka kwa wanafunzi. Pia tunajitahidi sana kuelekeza watu na mtu mmoja mmoja, makundi, ili waweze kuachana na hiyo tabia.
Waziri hapa amezungumzia kwamba watu wanaingia kwenye mahusiano ambayo labda watu wengi wanakuwa hawako tayari au makundilika ndio yanasababisha, lakini hiyo ni kwa upande wa akina dada. Kwa upande wako wewe, nyinyi wakina wewe kama unasimamia jinsia ya kiume, unadhani ni vitu gani vinasababisha hadi hii hali inatokea,
Hali ya
hii hali ya wanaume kukataa mimba ama kuwakataa wenza wao pale ambapo inatokea madhara kama haya?
hapo, cha kwanza hali ya maisha ndo kitu ambacho kinamfanya mtu aweze kukataa ujauzito, kwa sababu na uchumi ambao alikuwa naye yeye katika maisha yake, anaona akikubali huu ujauzito, anaona baadaye ataweza kupata shida sana kuweza kufanyaje kuilea ile mimba. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona bora afanyaje, aikataa ili aweze kuishi vizuri, kumbe inakuwa ni sivyo kwa kawaida.
Lakini pia nikirudi kwako Bi Sara, ili wewe kama mwanafunzi hususan wewe ni mwanafunzi wa jinsia ya kike, ukiangalia hii changamoto mnazozipata mara baada ya kukosa hii elimu ya afya ya uzazi, au unadhani ni changamoto gani ambazo nyinyi mnaweza mkazipata pale mnapokuwa mmekosa hii elimu ya afya ya uzazi?
Kuna changamoto nyingi sana sisi kama mabinti wanawake tunazipata kutokana na swala zima la kukosa elimu ya jinsia. Nitazungumzia baadhi, sitazungumzia zote. Kumekuwa na maambukizi ya magonjwa. Ukiachana na swala la maambukizi ya magonjwa, kwa sababu siwezi, ni swala ambalo limekuwa likiwa kama ni tatizo kubwa. Watu wengi wamekuwa wakipata maradhi mbalimbali, hasa kwa sababu kutokana na kukosa elimu wamekuwa wakifanya ngono isiyokuwa salama. Kwa hiyo imepelekea watu kupata virusi vya ukimwi, na ni kitu ambacho kwa mtu ambaye hayuko, yani yuko katika mahusiano na akapata hilo tatizo, ni kitu ambacho inampelekea awe very frustrated. Na wengi wamekuwa wakipoteza kabisa mwelekeo na matumaini ya maisha, kwa sababu mtu anaona akishapata huo ugonjwa hawezi akaendelea tena, na ni huwa wanaona ni ngumu sana kwa yeye kutoka kuiface jamii wakati tayari akiwa na hilo tatizo. Na nahisi haya mazingira kwamba mtu anakuwa very, yani anakuwa katika hiyo situation, ni sisi wenyewe kama wanajamii tumejitengenezea hivyo, kwa sababu kuna ile ya kunyanyapaa watu wenye matatizo kama hayo. Mimi ningeona kwamba tungepunguza hayo masuala ya kuwanyanyapaa, kuwaona kama wenyewe ni watu waliokosa kitu fulani, labda kidogo ingesaidia, kwa sababu pia na wenyewe ni watu kama sisi, pamoja na kwamba wana mapungufu katika afya zao, lakini pia ni binadamu na maisha yao yako kawaida. Hilo ni swala la kwanza. Naweza nikahamia kwenye swala la pili. Pia kuna swala zima la kutoa mimba, abortion. Hii pia ni changamoto ambayo wanawake wengi wamekuwa wakiipata baada ya kupata mimba ambazo hazijatarajiwa.
Wasichana wengi wamekuwa wakikimbilia hilo swala wakiona kama ni njia mojawapo ya kupoteza matatizo yao au ya kumaliza hiyo shida yao. Maana tumepata taarifa nyingi sana, na sio kupata tu, tumeona na kusikia pia. Mabinti wengi wamekuwa wakitupa watoto, kitu ambacho sio picha nzuri kwa jamii na pia sio kitu kizuri, kwa sababu tayari tunaitengenezea jamii picha mbaya kwamba watoto wa kike hawawezi kustand wakafanya mambo yao kiusawa, hawawezi wakapambana na kila hali ambayo inawakuta mbele yao. Hivyo basi wanaona suluhisho zima ni kutoa mimba, na ni kitu ambacho kipo pia kinyume na sheria. Asante.
Naam, nikushukuru sana Bisara, lakini kwa upande mwingine tena nirudi kwako waziri. Labda hili swala sasa pale watoto wanapobainika kwamba wana mimba ama wamepata hayo maambukizi au magonjwa mengine, nyinyi mnafanya jitihada gani katika kuishi nao ndani ya chuo hiki?
Okay, asante. Kwanza, cha kwanza, kuna pale chuoni kuna dawati la jinsia na inaonekana kwamba wanaoathirika kwa kiasi kikubwa ni wanawake ukiachana na wanaume. Kwa hiyo tuna dawati la jinsia pale, kuna ushauri, tunasikiliza matatizo yao. Pia tuna ofisi ya mlezi wa wanafunzi ya Baba Dini na iko wazi muda wote, wanafunzi wenye matatizo mbalimbali na wenye shida ya kiafya wanamuona Baba Dini, wanaongea naye, na hii issue iko confidential kwamba hiyo siri inabaki kati ya mlezi wa wanafunzi na mwanafunzi mwenyewe, na kuna ushauri na saa ambao tunawapatia wanafunzi, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanakuwa na msongo wa mawazo ambao tunaita sonona kutokana na matatizo ambayo wanakumbana nayo, hasa masuala ya kiafya, masuala mengine ya kupata ujauzito ambao hukutarajiwa na vitu mbalimbali. Kwa tunawapatia ushauri na saha, tunawashauri pia kuhusiana na masuala ya afya, na wengine wanaendelea vizuri na masomo yao kama kawaida na wanamaliza vizuri muda wao wa masomo. Asante.
Naam, nije kwako Mr. Hashim. Unadhani labda pale nyinyi mnapokuwa mnakwepa haya majukumu kuyabeba pale mnapokuwa mmewapatia ujauzito hawa wakina dada mnaokuwa nao kwenye mahusiano, mfano kama ukimpatia mimba, wewe hiyo mimba unamkwepa au unamkataa kwamba mimi hiyo mimba sio ya kwangu, unadhani hiyo ndo njia sahihi ya nyinyi kukwepa huo mzigo?
Kwa mimi naona sio njia sahihi ya kukwepa huo mzigo, kwa sababu kiufupi, yani tukutane pamoja tusuluhishe jambo ambalo labda litamkabili baadaye, labda yeye ataona labda kama uchumi wake utakuwa labda uruhusu kutokana labda na ujauzito, sisi tunaweza kuwafanyaje kumsaidia yeye mwanamke.
Ndio.
Yeah. Yote kwa yote, pia ili tuweze kuondokana na hili tatizo, vijana inabidi wapate elimu ya afya ya uzazi ipasavyo, ili kuepusha kutokea matatizo kama haya ya kutelekezana. Unajua, yani kama wakipata hao elimu ya kutosha itaweza kutoa hamasa ya kuwepo kwa ngono ya mara kwa mara.
Mtazamaji wa SAUT TV, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi hiki, tupo hapa na wadau mbalimbali katika chuo chetu hiki cha Mtakatifu Agustino, na leo mada ambayo tulikuwa tupo tunaendelea nao hadi sasa hivi ni kwamba ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana, changamoto zinazoweza kuwakumba na nini kifanyike. Kumekuwa kukitolewa semina mbalimbali kuhusu elimu ya afya ya uzazi, lakini pia ukiangalia vijana ndo tunaongoza sana kwa kuzikwepa hizi semina.
Yeah.
Je, labda unafikiri nini kinasababisha na nini wito wenu sasa kwamba kwa vijana waweze kuhudhuria, kuhakikisha kwamba wanahudhuria hizi semina? Nianze kwako Isara.
Okay. Kwa upande wangu mimi labda ningeona kwamba uendeshaji pia wa hizo semina inatakiwa uzingatiwe, kwa sababu kila unapofanya kitu lazima uendane na watu ambao wako katika hayo mazingira. Unaangalia ni nini wanapenda, kwa sababu ushafanya kwa mara ya kwanza na umeona respond yao ni ndogo, lazima ufocus kwa kitu gani ambacho wenyewe kitawavutia zaidi, ili uweze kuongeza idadi ya watu ambao wanaweza kupata hiyo elimu. Labda isiwe kwamba hiyo elimu inaongozwa yani kidarasa zaidi, lazima kuwe na vitu ambavyo vitawa entertain wenyewe Ili kuongeza idadi yao, labda masuala ya mashindano, mziki, kwa sababu ukiangalia kutokana na jinsi dunia yetu inavyoenda saa hizi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo ili uteke akili ya mtu lazima ufanye kile kitu ambacho yeye kitamvutia.
Ndio.
Ya, mi nahisi ni hivyo, hizi semina ziendeshwe kwa kuteka ufahamu wa vijana. Hivyo ndivyo tutakazoweza kupata idadi ya watu wengi ambao wanaweza kupata hiyo elimu.
Naam, Bwana Hashim, una labda nini ambacho wewe unaweza ukaongezea sasa hapa kwamba nini kifanyike katika kufanikisha hili swala zima linaweza kufanikiwa?
Yeah. Ya, asante. Mimi hapa ninachoona vijana wengi wasichukulie poa hili swala, kwa sababu kijana akishapata elimu hiyo ya elimu ya afya ya uzazi, yani ahakikishe na yeye anatoa elimu kwa mtu mwingine, atafute hata kundi la watu na yeye ajaribu kutoa hiyo elimu, ili mwisho wa siku watu wasijiingize katika masuala mbalimbali kama vile masuala ya nini ya kutekelezana.
Ndio.
Ni hivyo.
Ndio. Nielekee kwako sasa, Waziri wa Afya. Bi Sara hapa ameweza kusema kwamba kuna swala zima la mvuto katika kutoa hizi elimu, kwamba kuna vitu gani vingine ambavyo vinatolewa. Yeye ameweza kupendekeza masuala kama mziki ama warsha mbalimbali. Je, kwenu nyinyi sasa kama Wizara ya Afya katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, unafikiri ni vitu gani sasa mnaweza kuvifanya katika yani ili mradi tu kwamba mnaweka ule mvuto kwa watu wengi waweze kuhudhuria, wanachuo wengi waweze kuhudhuria hizi semina?
Okay, asante. Kitu cha kwanza natakiwa kuwa at least next time ambapo tutaandaa event tutaweza kuweka maji ya kunywa, kwa sababu inaweza ikasaidia pia wanafunzi kufika kwa wingi ili wajue madhara na faida za kuwa kwenye mahusiano na kitu gani watakipata kwenye mahusiano na efekti zake ni zipi na kivipi wataweza kuepukana nazo. Ukiachilia mbali na masuala ya afya ya uzazi ambayo tunatoa chuoni, pia wanafunzi wanachuo wanaweza kafika kwenye vituo vya afya mbalimbali kwenda kuulizia masuala ya afya. Vituo vya afya vipo vingi kwa Tanzania yetu, pia hapa Mwanza unaweza kaenda ukamwona daktari mhusika wa masuala ya afya ya uzazi, mkapewa ushauri. Kama uko na mwenza wako, kuna wengine tunasoma nao lakini wana familia, wameolewa na wameoana, kujua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatokea ukiwa kwenye masuala ya uzazi na ya kwenye ndoa.
Naam, tukiwa ndo tunaelekea kuhitimisha zaidi, labda niweze kuwapa hili swali la mwisho kwamba nini wito wenu sasa kwa vijana wengine ambao wanawatazama ama wanawafuatilia kwa sasa kupitia SAUT TV? Nini wito wenu sasa kwamba kuhusu hili swala zima la elimu ya afya kwa vijana? Nianze kwako upande wangu wa kushoto.
Ningependa kuzungumzia labda kwa sisi wenyewe, kwa sababu fursa tulioipata inatakiwa tuitumie ipasavyo. Labda kwa wakati huu, kwa sababu elimu hiyo ipo inatolewa na sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yetu. Tunatakiwa tujitambue na tuitumie, kwa sababu tusipoitumia, anayedhurika sio mtu mwingine, bali ni sisi wenyewe. Hivyo tujitokeze kwa wingi kupata hiyo elimu kwa ajili ya manufaa yetu. Asante.
Naam. Bwana Hashim.
Mimi wito wangu ni kwamba napenda kuhamasisha vijana wote wahakikishe kwamba wahudhurie semina mbalimbali ambayo inahusiana na swala hili la elimu ya utoaji wa elimu ya uzazi.
Ndio.
Umeona, kama wakipata hii elimu itawasaidia kusolve vitu mbalimbali ambavyo vinawasababishia matatizo mbalimbali katika mfumo wao wa uzazi.
Ndio.
Ni hivyo tu.
Turudi kwako Waziri wa Afya.
Okay, asante. Mi nipende kuwaasa sana sana vijana popote pale wakisikia kuna semina inayohusiana na masuala ya afya, wajaribu kuhudhuria na hakikisha wanasikiliza kwa makini na kupata hiyo elimu ya afya, kwa sababu kumekuwa na matatizo mengi yanayotokana na ukosefu wa afya ya uzazi kwa vijana. Unatokea watu wanatoa mimba, wanawake, wanaume wanakimbia majukumu, kunakuwa na msongo wa mawazo, kuna watu wanaacha chuo, kuna watu wanakuwa na stresi, kunakuwa na kutofautiana, kunakuwa hakuna maelewano kati ya mwanamke na wanaume na familia na vitu kama hivyo, na pia inapelekea Performance ya masomo yao kama wanachuo inashuka kutokana na shida mbalimbali. Kwa hiyo vijana, mkisikia pale siku yoyote, sehemu yoyote kwamba kuna masuala ya elimu ya afya ya uzazi, wajaribu kuhudhuria kwa wingi ili kuweza kuepukana na matatizo kama hayo. Pia kuhusiana na kujikinga na magonjwa mengine kama ukimwi, kuna kaswende, kuna kisonono, waweze kuchukua action kuepuka ngono nzembe na pia kuwa na wapenzi wengi, watu waweze kubaki njia kuu, na tuwe na tabia ya kupima afya zetu. Sasa hivi ukisikia kwenye media mbalimbali kuna ongezeko la ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo tuweze kujikinga na kujali afya zetu zaidi. Ukiachana na ukimwi, kuna magonjwa kama ya kisonono, kaswende, UTI ambayo pia ina athiri afya zetu na kiuchumi pia, kisaikolojia na kimwili. Asante.
Mtazamaji wa SAUT TV, hadi hapa ndo tunafikia tamati ya huu mjadala wetu, na nilikuwa na wageni wangu hapa mbalimbali kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Nipende kuwashukuru sana wageni walioweza kutufikia kwa siku hii ya leo. Tumeweza kuangazia mada ama swala zima la ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi hasa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kampasi ya Mwanza. Na ndugu mtazamaji wa SAUT TV na mfuatiliaji wa SAUT TV, hadi hapa ndo tunafika tamati ya kipindi hiki ambacho kilikuwa kinaangazia swala la ukosefu wa elimu ya afya ya uzazi kwa vijana. Na leo hii tulikuwa tumejikita katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, ambapo hii leo tumeweza kutembelewa na wageni mbalimbali, ambapo tulikuwa naye waziri wa afya, naibu waziri wa afya katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, Bi Agnes Venance. Lakini pia nilikuwa naye Bwana Hashim Sarehe, yeye ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Lakini pia nilikuwa naye Bi Sara Emmanuel ambaye yeye pia ni mwanafunzi wa chuo kikuu katika shahada ya elimu, katika shahada ya sheria ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Niliyekuongozea mjadala huu ni mimi Evans Mliakado, na hapa ndo tunafika tamati.